Basi Bwana asifiwe sana. Basi ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili nyingine ambapo Mungu ametupatia ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima na ulinzi wake. Naamini ya kwamba mtu wa Mungu kuwa pale nyumbani umeendelea kumtafuta Mungu, umeendelea kuomba na umeendelea kumngoja Mungu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu mambo yanaendelea vizuri. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa tujifundishe neno la Mungu kwa ufupi katika kitabu cha Marko Mtakatifu mstari wake wa 11 kuanzia 12, 12, 13 na 14, alafu turuke 20 tujifunze mambo mbili tatu pale. Na inasema hivi mstari wa 12, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Turuke mstari wa 20, inasema hivi, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akaukumbuka habari yake na kumwambia, Rabii, tazama, mtini ulioulaani umekauka. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. 23 nasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini tu kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. 24 nasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Bwana. Kwa hivyo tukiendelea, ningependa tujifundishe topic inasema nguvu ya maneno yaliyochanganywa na imani. Tukichanganya maneno yetu na imani itakuwa na nguvu sana. Pale tunaona story mzuri sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema ya kwamba walipokuwa wakitoka asubuhi Bethania kuelekea Yerusalemu, inasema ya kwamba Yesu akaona njaa. Ni kama hakuwa amekula breakfast ya asubuhi alipoamka. Akaona njaa, na alipoona njaa akaona kwa mbali mtini, na akawaambia wanafunzi wake, hebu twendeni tukaangalie kama ule mti uko na matunda tunile, kwa sababu ninaona njaa, ninahisi njaa kabisa. Kwa hivyo wakaanza safari ya kutoka pale kwenda kwa ule mti. Na Biblia inasema kwamba walipofika pale, walipotazama na kuangalia ule mti, Biblia inasema ya kwamba ule mti haukuwa na matunda. Na sababu ya kwamba kwa nini haikuwa na matunda ni kwa sababu haikuwa season ya matunda kwa hiyo wakati. Lakini Yesu alipoona ya kwamba hakuna matunda na hakuna njaa, ni kama Yesu akashikwa na hasira, akapata hasira, akachanganya hasira na njaa. Inasema ya kwamba akaulaani ule mti. Inasema ya kwamba tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Kwa hiyo ilikuwa ni kama Yesu amelaani huo mti kabisa. Na Biblia inasema ya kwamba tunaona hiyo story, ukienda mstari wa 20 tunaona ya kwamba asubuhi walipokuwa wakipita, Biblia inasema ya kwamba hiyo asubuhi walipokuwa wakipita wakienda, inasema ya kwamba wakaona ule mtini umenyauka toka juu mpaka shinani. Mti umenyauka. Mambo yalitendeka. Yesu aliongea maneno yaliyo na nguvu juu ya ule mti, na ule mti moja kwa moja ukanyauka hapo hapo. Na wale wanafunzi walipokuwa wakitembea na Yesu, basi Biblia inasema ya kwamba Petro akakumbuka yale Yesu alifanya jana, akakumbuka ya kwamba ni Yesu aliyeulaani ule mti. Kwa hivyo akamuuliza, Rabii, tazama ule mti ambao uliulaani jana umenyauka. Yesu akawageukia akawaambia kwamba muaminini Mungu.
Na mchana wa leo ningependa tuangalie maneno vile yako na nguvu, maneno yaliyochanganywa na imani, vile yanaweza fanya mambo makubwa katika maisha. Akamwambia muaminini Mungu. Kwa hivyo siku zote katika hii maisha, kile kitu tunahitaji watu wa Bwana ni kumwamini Mungu, kuwa na imani kwa Bwana. Tunapoenda mbele za Mungu, inua imani yako kabisa. Unaponena maneno, nena maneno yaliyo na imani, maneno ambayo yanaweza badilisha hali. Kwa hivyo Yesu aliulaani ule mti, mti ukakauka, na wale wanafunzi walistaajabu kwa sababu ya ile nguvu Yesu ako naye katika maneno. Na pia inaonekana kwamba walikuwa pia wanatamani kuwa na nguvu kama hiyo ya kuamuru mambo yakafanyika. Unasema kitu inafanyika. Kwa hivyo mchana wa leo tunafaa kuongeza imani yetu kwa Mungu ili mambo yawe sawa, maana imani inaumba. Tukisema kitu kwa imani, Mungu anafanya. Na Yesu akawaambia kwamba muaminini Mungu, watu wainue imani yao kwa Bwana. Kwa hivyo naona Yesu anaongea na wao. Yesu akajibu akawaambia muaminini Mungu. 25, amina nawaambia yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na huyo mtu asione shaka moyoni mwake, hayo maneno anayoyasema yatatokea. Kwa hivyo tunahitaji kumwamini Mungu ili tuweze kuhamisha milima katika maisha yetu. Nataka kuambia kwamba milima yako na masikio, yanasikia. Kwa hivyo ukiamuru katika nguvu za Mungu kila tatizo, na milima inaweza kuwa ni matatizo katika maisha yako, ni ile mashida ambayo unapitia, hii inaweza kuwa mlima. Kwa hivyo nakuambia mama unayenitazama, nena na milima iliyo katika maisha yako, maana milima yako na masikio, yatasikia na yataondoka. Labda milima inaweza kuwa ni madhabahu ya kwenu, mambo ambayo imekuwa ikiwasumbua. Amka, nena, enda mbele za Bwana, omba, ongelesha hizo vitu, zitaondoka. Wengine milima yao ni magonjwa. Milima, magonjwa yamekuwa shida, magonjwa sugu yasiyo na tiba. Wacha nikwambie kwamba hakuna kitu isiyo na tiba. Ukiwa na imani, wewe uko na kila kitu ambacho unahitaji. Utaamuka tu useme ya kwamba ewe kansa, ninakuamuru hama, na itasikia, maana ina masikio. Kile kitu Yesu aliambia wanafunzi, muwe na imani, muaminini Mungu. Tunahitaji kumwamini Mungu, maana tukimwamini Mungu mambo yote ile ambayo tunafanya yatatokea, mambo yote ambayo tutasema yatatendeka. Kwa hivyo mlima pia unaweza kuwa ni dhambi. Kuna watu wengine wanakwama katika dhambi, wameshindwa kuacha vitu zingine. Nena na hizo vitu, zitaje kwa Bwana, zihamishe, maana maneno yetu tukichanganya na imani, basi mambo yatatokea. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa hivyo kazi yetu ni kudeclare, unatangaza kitu na hiyo kitu inathibitika kwako, mambo yanatendeka. Kwa hiyo kama ni dhambi, sema Mungu, ninakataa, ninaomba Mungu niondolee hii kitu. Unasema ya kwamba ewe shida, ondoka katika maisha yangu. Wengine ni umasikini, hamisha umasikini, nena, ongea. Kwa hivyo Yesu aliwaambia kwamba mkiwa na imani mtahamisha milima. Na mchana wa leo ninajua ya kwamba kuna mlima ambao umetukabili sisi kama ulimwengu. Mlima huu ni mlima wa korona, lakini wacha nikwambie mtu wa Bwana, tuko na nguvu. Tukimwamini Mungu, hata hii korona tutaihamisha. Hii korona tutaihamisha, ipende isipende. Nataka kutia moyo kuwa pale nyumbani ya kwamba hii korona haitakukaribia. Nena nayo, iambie kwamba hautakaribia hema yangu, na itasikia kwa sababu iko na masikio. Kwa hivyo Yesu aliwaambia wanafunzi ya kwamba yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaona mlima, maana alikuwa karibu na mlima wa Mzeituni.
Na akawapatia example, akawaambia kwamba mkiambia tu huu mlima ambaye ninaona hapa, hama, nenda ukapandwe baharini, nenda baharini hiyo mlima, na usione shaka. Maana asilimia kubwa ya maombi ambayo tunaomba tukiweka shaka, basi haitajibiwa hiyo maombi. Lakini tukiamini Mungu, hata kama ni maombi ya namna gani, wacha nikwambie, ukimwamini Mungu, milima itahama, milima ya shida itahama, milima ya matatizo itahama, milima ya dhambi itahama, maana tutaiongelesha milima kwa imani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tujifunze kumtegemea Bwana, tujifunze kuwa na imani kwa Mungu, maana imani inahuisha, imani inaumba, imani inaua. Kwa hivyo vitu zote katika maisha yako ambazo hazifai kuwa zinaishi, ua kwa imani. Mwita tu Bwana, na ukimuita Mungu, nena na hizo milima zitasikia. Kwa hivyo unaona ya kwamba Yesu alishikwa na hii hasira ya njaa, na Biblia inasema ya kwamba akaingia Yerusalemu. Alipoingia Yerusalemu, aliingia na njaa yake. Na alipoingia pale akaanza kufanya mambo makubwa. Kitu ya kwanza akaenda kuwafukuza wale watu walikuwa wakifanya biashara ya kuuza na kununua, na kupindua meza ya wale watu walikuwa wanabadilishana fedha, na kutupa na kuangusha viti ya wale watu walikuwa wanauza njiwa. Kwa hiyo Yesu alipoingia katika hekalu alienda akifanya mambo makubwa. Na leo ninaomba uwe na njaa ya Roho Mtakatifu, uwe na njaa ya kuhamisha shida katika maisha yako, uwe na njaa ya kuhamisha milima katika maisha yako, uwe na hasira unapoona mambo hayako vizuri katika nyumba ya Bwana. Hiyo hasira na hiyo wivu ya Bwana ikuingie, mtu wa Bwana. Kwa hiyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Haikuwa makosa ya mtini kutokuwa na ile mtini kutokuwa na matunda. Mimi nasema kwamba haikuwa wakati, lakini Yesu aliulaani ili apate kuwafundisha wanafunzi wake jambo ya kwamba mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo ukiamini, mtu wa Mungu, mambo yataanza kufanyika. Ukiamini, milima itaanza kufanyika, milima itaanza kuhama. Kwa hivyo leo ninakuamuru, ninakuomba mtu wa Mungu kuwa nyumbani, amini ya kwamba milima inaenda kupepesuka, milima itaenda kuondoka. Nena na kila mlima, nena na milima, nena na matatizo katika maisha yako, na ninaamini ya kwamba ukinena naye Mungu atafanya mambo makubwa. Kwa hiyo Yesu aliwaambia kwamba mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, na asione shaka, ila aamini hayo ayasemayo yatatokea. Kwa hivyo tunakemea roho ya mashaka katika maisha yetu. Roho ya shaka tunailani, tunakemea roho ya shaka katika maisha yetu. Tunaomba Mungu ainue imani yetu, imani yetu ifanye kazi katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana Mungu utawasaidia watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni afya katika maisha yetu. Neno lako lina nguvu. Asante kwa sababu umetufundisha mchana wa leo kwamba mtu yeyote atakayeuambia mlima ng'oka, na asione shaka katika moyo wake, ila aamini hayo ayasemayo yatatokea. Mwokozi wa uzima, tunaomba utusaidie imani yetu ipate kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Msaidie mtazamaji akiwa nyumbani, msaidie huyo mzee, msaidie huyo mama, msaidie huyo kijana, imani yao ipate kudhibitika mbele za Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, maana Bwana unaishi. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba tukiamini, amen.